Majambo makuu matatu ambayo unataka leo nikukumbushe ndugu yangu Muislamu, pale Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwenye Qur'ani aliposema, fa amma al-yatima fala takhar wa amma saila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Hapa tu tuondoke napo. Mwenyezi Mungu anasema mayatima usiwabebedue, usiwadharau, usiwachukulie poa. Wa amma saila fala tanhar, na wale wanaokuja wakakuomba kwenye majumba yako, kwenye kazi zako, usiwarudishe, yani usiwadharau, usiwafanyie khiana, yani usiwaletee makando kando. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sasa na neema ambayo Mwenyezi Mungu ukakuruzuku yo, watakiwa uihadithie. Sasa unaihadithia vipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha idha an'ama ala abdi ni'matan yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdi. Mwenyezi Mungu anapokuruzuku anapenda kuona athari chanya ya kile ambacho amekuruzukucho inafanyika. Mfano, Mungu kakuruzuku elimu nzuri, fundisha watu. Mungu kakuruzuku mali, saidia watu. Mungu kakuruzuku kipaji cha aina yoyote, kitumie kwenye kuisaidia jamii. Ndio Mwenyezi Mungu anapenda waja wa namna hiyo. Lakini na pia Mtume akatukandamizia katika uko kuonyesha neema yake, istainu ala inja'il hawaiji bilkitimani fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Wakati unafanya hayo majambo sasa uyafanyie watu siri siri, yani usijionyeshe, usijidhihirishe. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, kila penye neema hasadi iko karibu zaidi. Ijumaa ya leo nakutaka ndugu yangu Muislamu na kukumbusha na nakuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, kwanza kumcha Mwenyezi Mungu popote ulipo, ufanye mema na ujitahidi katika hayo kusaidia kwa ile neema Mwenyezi Mungu aliyokupa. Akikujia mtu anayekuomba usimrudishe, ukimuona yatima msaidie, na kwa Bwana wako jikurubishe kwa kufanya yaliyo mema.